Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Yao. Ndugu mgeni rasmi na waalika wote, ifuatayo ni historia fupi ya taasisi yetu mama ya Teachers Junction kupitia kitengo chake cha upimaji wa wanafunzi Inter-School Exams and Consultants. Teachers Junction ni taasisi iliyoanzishwa rasmi mnamo mwaka 2013 ikiwa na lengo la kurudisha hadhi ya mwalimu nchini, thamani ya mwalimu na ualimu, kwa kumrahisishia mwalimu upatikanaji wa ajira kwenye shule binafsi na kwa upande mwingine kuzirahisishia shule kupata walimu bora wanaoendana na uwezo wa shule. Teachers Junction sasa imekuwa na kufanikiwa kuanzisha miradi mikubwa minne nchini ikiwa na lengo la kuboresha elimu ili kuhakikisha tunaunga mkono serikali kwenye kusaidia kukuza na kuboresha elimu. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mradi wa kuunganisha walimu na shule binafsi pindi tu wanapotoka vyuoni wakiwa wanasubiri ajira za serikali ujulikanao kama Teachers Networking Center. Mradi wa kusaidia kukuza taaluma kwenye shule binafsi, Academic Improvement Program. Mradi wa School Max ambao umejikita kuhakikisha urahisishaji wa upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwa ni pamoja na utengenezaji wa diary, lesson plans, logbooks, scheme of work, exercise books na kadhalika katika ubora unaoendana na mahitaji ya shule. Teachers Junction pia imefanikiwa kuanzisha mradi wa Inter-School Exams and Consultants ambao ndio mradi uliotuweka hapa leo. Inter-School Exams and Consultants, mradi huu ulianzishwa mwaka 2017 ukiratibiwa na kusimamiwa na taasisi mama ya Teachers Junction, ukiwa na lengo la kuimarisha upimaji wa wanafunzi kwa upande wa shule za msingi, za watu binafsi na zile za serikali. Mradi unafanyika kwa miaka mitatu kwenye ngazi ya shule ya msingi kabla ya kupeleka mradi kwenye shule za sekondari. Hii ni baada ya maombi mengi kutoka kwa wamiliki wa shule za sekondari, ambapo wanafunzi mbalimbali hushiriki mtihani wa pamoja ambayo hutungwa na walimu wa shule hizo na kusimamiwa na jopo la wataalamu linaloundwa na taasisi hii ya Teachers Junction na walimu wa shule mbalimbali walio na uzoefu mkubwa kwenye taaluma hii ya elimu kwa ajili ya kupima uwezo wa wanafunzi kutokana na muhtasari na mitaala inayotumika kwa sasa. Inter-School Exams and Consultants pia hutoa ushauri na kuhamasisha ujifunzaji kwa kuwapatia zawadi wanafunzi kutoka kila shule shiriki na shule yenye mwanafunzi mwenye wastani mkubwa kuliko. Kwa ushirikiano wa pamoja na shule hizo, tumefanikiwa kuhakikisha wanazidi kuboresha uwezo na mbinu za ufundishaji na ujifunzaji ili kufanya vizuri zaidi kitaaluma. Inter-School Exams and Consultants toka kuanzishwa kwake imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kujitangaza nchini kiasi cha kuweza kuifikia mikoa 19 nchini Tanzania ikiwa na shule 72, kati yao shule shiriki ni 58, ambapo baadhi ya hizo leo tunatoa zawadi kwa wanafunzi wao wa darasa la 4, la 6 na la 7. Kuunga mkono katika hafla yetu nzuri ya kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri na kuwapa moyo wengine kufanya vizuri zaidi. Changamoto zipo nyingi kwenye mradi huu wa upimaji, ndugu mgeni rasmi. Shule kutokuwa na vitabu elekezi baada ya mabadiliko ya mitaala, miundombinu ya usafirishaji wa mitihani kulingana na barabara, namna ya kuzifikia shule nyingi zaidi kwa kutokuwa na taarifa, uchache wa washiriki wa mradi huu kutokana na kutokuwa na taarifa kamili ya ubora wa mradi huu, uchache wa shule za serikali kwa kushindwa kupata wadhamini, kucheleweshwa kwa malipo kwa baadhi ya shule au kutolipa kwa wakati mwafaka, kutokuwa na taarifa sahihi juu ya maagizo ya serikali ambapo hupelekea baadhi ya shule kutokuwa na taarifa sahihi. Inter-School Exams and Consultants tumefanikiwa kupeleka upimaji huu kwa Kwenye shule za serikali ili kuunga mkono juhudi za serikali za elimu bure. Tukiwa kama taasisi tunatoa pia sehemu ya kile tunachokipata kwa kuhakikisha iwapo mdhamini atatoa nusu ya gharama za uendeshaji kwa shule za serikali, sisi tunatoa nusu ya gharama hizo ili kuziwezesha kufikia malengo. Tunashukuru wakuu wa shule, walimu wa taaluma na wengine mnaotupatia maoni ambayo yametusaidia kufika hapa, na tunawaahidi kilicho bora zaidi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Morning. Our school, dear school, St. Dominic Savio, for all that you been, the environment we see, red color is a thing, clothes hearts too, for bringing us knowledge and we become wise. Oh dear schools, we wonder for you. Inter-school is the best in our nation. It gives us good examination. If we like it, our marks will be like it. We can't fear test, therefore we must give our best. If not, we'll be naughty. Inter-school, you welcome us in your wise word. You give us light and offer us pride. You come in our hearts without any worry. You bring us together from different regions.
Examinations full of mischief, some are police and some are thief. Every student has tension, so he pays more attention. Students who cheat will never succeed, and those who pass well, their future plays well.
In Iringa, our region, we love inter-school. We feel so proud to be a part of you. We get pleasure and exposure of you. We shall never forget you in our lives. Thank you.
Kwa kidogo wamepigia maeneo yao ya school. Karibu sana, naomba mpange mstari tuwatambue. Ya Chigohani kutoka Ubungo. Mimi naona wako Ubungo, ila wenyewe wanaita wako Tabata. Kutoka Tabata walishinda. Kwa kidogo wamepigia maeneo yao ya school. Karibu sana, naomba mpange mstari tuwatambue. Karibu sana. Na mwisho ambaye nimeshakutambulisha mkurugenzi, meneja wetu anaitwa Ali Othman Ahmed. Karibuni sana, basi naomba mkakae. Nzuri sana. Karibu sana. Yeye pia ni mshauri wetu wa taasisi, lakini pia anayefuatia yeye ni kama ndo manpower kubwa anatuongoza. Welcome. Thank you. Napenda pia kutambua uwepo wa shule ya Fountain Gate kutoka Dodoma. Naomba msimame. Asanteni sana, you are most welcome. Naomba pia kutambua uwepo Macedonia. Naomba msimame. Karibuni sana, karibuni sana. Naomba pia nitambue uwepo wa shule ya Montessori Msimbazi. Naomba msimame Montessori. Karibuni sana, karibuni sana. Asanteni sana. Hawa kidogo wako wengi kwa sababu wamegawanyika katika makundi matatu nadhani. St. Dominic Main, Dominic Mgonzile na St. Dominic Mkimbizi. Karibuni sana na pole na safari. Shule ya Debugene. Debugene, naomba msimame. Karibuni sana. Hawa wako Dar es Salaam hapa hapa. Yes, you're most welcome. Naomba pia nitambue uwepo wa shule ya kutoka shule ya sekondari ya New Era. Mama, naomba usimame kutoka New Era. Watambue uwepo wako, karibu sana. Asante sana. Fika Gosheni, naomba usimame. Gosheni Cream Primary School. Safi sana. Nawashukuru sana. Hawa jamaa wanakuja vizuri kitaaluma. Sana. Uwepo wa shule ya High Ridge jijini Dar es Salaam.
Msimame, yes, karibuni sana Heinrich na Dar es Salaam. Naomba pia nitambue uwepo wa Thousand Heart kutoka Mafinga, karibuni sana. Mimi naitaka Santa Teresia kutoka Ukonga, karibuni sana, karibuni sana. Naomba pia nitambue uwepo wa shuleni sana. Na hao na wengine wengi tunaendelea kuwatambua. Kuna shule ambayo sijaitaja, kuna naweza tukaita kama mabingwa watetezi kwenye upande wa kama ingekuwa ni mpira. Basi baada ya kutambulisha hayo, naomba pia kuwatambua wafuatao, ikiwemo mama yetu ambaye nimegusiwa bado sijawataja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.